Waheshimiwa wabunge, ili tuwarahisishie watu wanaofuatilia kumbukumbu zetu, mchangiaji amemtaja rais wa awamu ya pili kwa kutumia jina lake lingine lile la mzee wa Ruksa, lakini alikuwa ni Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege atafuatiwa na Mheshimiwa Kasalali Manuel Mageni. Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipatia nafasi niwe miongoni mwa wachangiaji wa leo. Kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya kuweza kusimama hapa na kuweza kuchangia katika bajeti ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, naomba niungane na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa nzuri ambayo mnaifanya katika kuhakikisha kwamba pamoja na misukosuko ambayo dunia imepitia, lakini Tanzania imeendelea kuwa imara katika sekta ya uchumi. Lakini pia naomba niungane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Naibu Waziri Mheshimiwa Chande, Katibu Mkuu, manaibu katibu wakuu wote. Hakika wizara imepata watendaji ambao wamekuwa msaada mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, na mimi ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya bajeti. Naipongeza wizara kwa sababu wamekuwa wasikivu sana. Michango mingi ambayo imetolewa na kamati yetu ya bajeti wameisikiliza na ushauri wamepokea na kwenda kufanyia kazi, hivyo nina kila sababu ya kuwapongeza. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nijikite katika fungu 21 hazina, na najikita katika fungu hili kwa sababu ndio waliokuwa na jukumu la kusimamia sera za fedha hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wana wajibu wa kuhakikisha kwamba masuala yote ya sera yanakwenda vizuri. Na Mheshimiwa Spika, eneo ambalo naomba nijikite ni juu ya matumizi ya pesa taslimu. Mheshimiwa Spika, huu umekuwa ni wimbo ambao tumekuwa tukiusema mara nyingi, na Mheshimiwa Rais naye amekuwa akielekeza kwamba sisi kama taifa lazima ifike wakati ambao tuondokane na matumizi ya pesa taslimu au tuanze kwa kupunguza. Kwa hiyo naomba niungane na mchango ambao tumetoa kama kamati. Mheshimiwa Spika na Waziri wa Fedha, na nyie mmekuwa mkitembea duniani. Ukienda katika nchi za wenzetu, ukisema unatoa dola 1000, 2000, watu wanakushangaa, za nini hizo? Lazima twende ambavyo dunia inataka twende. Lakini kubwa, kwa nini watu wetu hawapendi kutumia malipo kwa njia ya kielektroniki? Ni kwa sababu gharama ni kubwa. Pale ambapo unafanya transaction, ukija ukafuatilia gharama ambazo zinatozwa ni kubwa sana. Kwa hiyo naiomba serikali wahakikishe kwamba wanafanya mapitio ili gharama za kulipa kwa kutumia njia za mtandao zinashuka. Na Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika, kama ukipata nafasi ukienda kuomba bank statement, kama umekuwa ukitransact kwa kutumia miamala hii, umemtumia mtu mara umepokea, ukianza kupitia zile charges ambazo unatozwa ni nyingi sana. Na ndio maana mtu akiona kama anataka kutuma fedha analinganisha, je, niite Bolt au nichukue bodaboda nimpelekee mtu keshi, kulikoni gharama ambazo natozwa kwa kutuma kwa kutumia mitandao ya simu. Niombe serikali, gharama juu ya matumizi ya fedha taslimu ziko wazi. La kwanza, hii inasaidia wale watu ambao wanataka kukwepa kodi kwa kutumia pesa taslimu. Lakini pia hata mtu ambaye anataka kutoa rushwa ni rahisi kwa kutumia pesa taslimu. Lakini kwa mtu ambaye anataka kutakasisha fedha, kama ambavyo kama taifa tulikuwa na changamoto kubwa sana, naomba tusirudi huko. Lakini hata mtu anapotaka kumwibia mwenzake atamwibia fedha ambayo ni taslimu. Katika hali ya kawaida, kwa utumaji kwa kutumia mitandao sio rahisi, inadhibiti wizi. Kwa hiyo niombe serikali kubwa zaidi tuhakikishe kwamba gharama zinapungua ili watu wetu wahamasike kutumia cashless badala ya kwenda kutumia hii habari ya noti. Na gharama zingine ziko wazi.
Ukiwa na noti kuprinti ni gharama, sio kwamba zinatolewa bure, ni gharama. Lakini hata utunzaji wa noti na sarafu nao ni gharama. Inafikia kipindi Benki Kuu analazimika kuchapisha fedha zingine kwa sababu ambazo ziko kwenye mzunguko zimechakaa. Kwa hiyo niombe serikali tuhakikishe kwamba kama taifa, ukienda kwa majirani si vizuri kutaja, ukipanda hata teksi unapotaka kulipa kesha nakwambia nikupe pin uweze kulipia. Hayo tuyaige mambo mazuri. Ukiona mwenzako anafanya vizuri, hakuna ubaya kuiga hayo mambo. Lakini Mheshimiwa Spika, swala jingine ambalo naomba nishauri ni upande wa BOT. Wamekuja vizuri sana kuhakikisha kwamba kama taifa hii habari ya dollarization tunaondokana nayo. Lakini kuna sehemu ambayo naamini wataalamu ni vizuri wakaenda kuchakata, wakaja na suluhu ambayo itakuwa inasaidia sisi kama taifa. Ukisema kwa service ambazo unatoa nje ya nchi alafu nataka ukoti kwa shilingi, duniani hawatuelewi. Yaani unampata mtalii anafanya booking yuko Marekani, unamtumia kwamba shilingi ndio ambayo itumike kama quotation, hawatuelewi. Sisi kama taifa tunahitaji dola kwa sababu sio kwamba vitu vyote tunazalisha hapa nchini. Kwa hiyo uwepo utaratibu madhubuti wa kuhakikisha kwamba dola hizo zinaingia serikalini, tusije tukalazimika kucreate black market kwa sababu tunalazimisha watu kwamba lazima alete shilingi. Jambo hilo halipo dunia, hivyo haipo. Na bahati mbaya sana mnawaambia watu ambao wanashughulika na utalii, mnakoti exchange rate ambayo inatolewa na BOT, wakati ukienda kwenye mabenki yetu, ukienda kwenye bureau zetu, hakuna hata sehemu moja ambapo utakuta quotation ambayo iko ya benki kuu ndiyo ambayo inatumika. Sasa tafsiri yake ni nini? Tunalazimisha black market. Mtu anachukua fedha anaenda kuchenji uchochoroni, alafu kwa sababu umekoti kwenye bei ya exchange rate ya BOT, maana yake kama serikali mnapata hasara, na hasa taasisi za serikali kama TANAPA, kwa sababu mnachokoti ni kile ambacho hakipo duniani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhakikisha taasisi za serikali zinapata hasara kwa barua au waraka ambao umetolewa na Benki Kuu in blanket. Hakuna jambo ambalo linaweza likawa moja likafiti yote, one size fits all haipo. Kwa naomba kama serikali mlichakate hili ili muone kama taifa tunahitaji dola, isije kawa kwamba waraka mmoja unasaidia kwa watu wote. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo naomba nitoe mchango, naomba nipongeze serikali, Waziri wa Fedha umekuwa msikivu sana juu ya uanzishaji wa Tax Ombudsman, lakini bila kuwa na sheria ambayo itasababisha akafanye kazi zake, itakuwa ni kama tumeanzisha taasisi ambayo haisaidii lolote. Ni vizuri mpitie mchakato, muitizame sheria ile ili iwe na manufaa juu ya uanzishaji wa ofisi hii, vinginevyo itakuwa haitusaidii kama taifa. Na ni jambo jema pale ambapo anayelalamikia swala la kodi au analalamikia jinsi ambavyo labda hakutendewa haki, awe na sehemu ambayo anaiamini kwamba nikipeleka malalamiko yangu nitasikilizwa na haki itatendeka, kabla ya kwenda kwenye rufaa za kodi na taasisi zingine. Mheshimiwa Spika, baada ya kuchangia hayo, naomba niunge mkono hoja. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni.